Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba nzuri kabisa ambazo zimewakilishwa na wenyeviti wetu wa hizi kamati za LAC, PIC na PAC. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaanzia alikoishia wajina wangu Francis Ndolane. Amegusia jambo ambalo nitaka niliseme, lakini kwa sababu nilishajipanga nalo na ni muhimu tukilisema mara nyingi na wengi, na hakika serikali itaona kwamba sasa umefika wakati wa jambo hili kuweza kulifanyia kazi kwa haraka. Swala la connection fee ya umeme mara baada ya REA kupeleka umeme kwenye vijiji vyetu na kumaliza kuweka umeme, sasa wale wanaobaki wanatakiwa wajiendeleze kuchukua umeme, wanakutana na shida ya connection fee. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo asubuhi nilimsikiliza naibu waziri vizuri akijibu suala la connection fee kwenye vijiji. Sasa hili swala, Mheshimiwa Mwenyekiti, limekuwa gumu kidogo. Kwa mfano katika jimbo langu la Iramba Mashariki, halmashauri ya wilaya Mkalama, kipo kijiji cha Iguguno. Ni kijiji, lakini kwa sababu kuna vijumba jumba vya bati vya zamani vimekuwa vingi vingi, ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukadhani ni mji. Lakini leo wanaambiwa wa connect umeme kwa shilingi 320,000. Jambo hili tumelisema hapa mara nyingi, lakini TANESCO wamekuwa wagumu sana kutekeleza jambo hili. Kila wakati ukiwafuatilia wenyewe wanasema michakato inaendelea, tathmini inaendelea nchi nzima kuangalia wapi ni miji. Lakini leo nimemsikiliza vizuri naibu waziri, na niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati wametoa miezi 6, lakini jambo hili tumeliongelea muda mrefu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni swala la kutoa tamko tu, kwa sababu kama miji midogo inajulikana TAMISEMI, kama ni vijiji vinajulikana TAMISEMI. Kwa hili swala wala sio la miezi 6. Mimi ningeliomba bunge lako kamati ifupishe zaidi katika maazimio, ni tamko tu litolewe kwamba ile ambayo ni vijiji ambavyo havijawa miji waendelee na connection fee ya 27,000. Lakini hapo hapo mimi naomba niiombe tu TANESCO, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii bei ya 27,000 hata mjini bado inafaa kutumika, kwa sababu ukienda kwenye miji mingine nguzo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaweza ikahudumia zaidi ya nyumba 7 mpaka 8, lakini wanashindwa kuunganisha kwa sababu ya 320,000. TANESCO kama wataziunganishia nyumba hizi umeme, watapata ile fedha ya malipo ya mtu anatumia umeme, biashara itakuwa kubwa zaidi. Mimi tunapoelekea, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe TANESCO inabidi sasa tufike mahala tugawe nguzo kwa wananchi, ili sisi wananchi wakitumia umeme walipe ile connection fee, hata kama itabidi utalipa kidogo kidogo kwenye bili zile ile nguzo, lakini nguzo zije. Leo vijijini umeme umeshaenda, wananchi anauona kwa jirani, lakini anashindwa kupata kwa sababu hakuna nguzo. Kwa hiyo mimi ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, hii TANESCO ikibidi hata lizalishwe shirika jingine ndani yake awe mawili, ili lingine lishughulikie tu kugawa nguzo huko vijijini na lingine lishughulikie kwenye mambo mengine, kwa sababu ni shirika kubwa ambalo wananchi wanahitaji sana huduma yake, lakini nadhani labda limeelemewa kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri na hivi ndio naibu waziri mkuu waliangalia ili swala la TANESCO kuweza hata kuigawanya yawe mashirika mawili ili ufanisi uwe mkubwa zaidi na ubunifu uongezeke, kwa sababu maanake zitakuwepo bodi mbili, management mbili zaidi. Kwa hiyo mambo mengine makubwa zaidi yanaweza yakafanyika na wananchi wakapata huduma hii ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka na mimi naomba tu niseme swala la halmashauri kulipa madeni kwa wazabuni wadogo wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wanaumia sana. Yaani mtu amejenga madarasa, mtu kajenga sijui kabweni, alafu mtaji wenyewe alikopa milioni 40, milioni 30, hawajalipwa zaidi ya miaka 10. Ukienda kule wanakuambia bana, wewe kwa sababu wewe ni mbunge, hebu chukua hata hii barua, hebu nenda kaniangalizie madeni yangu, nenda kamuone waziri, nenda kamuone nani. Watu wanalia, wanasikitika, wakati majengo waliojenga wanayaona na yanatumika. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu hili swala serikali iangalie, ilipe watu wetu wa ndani madeni yao. Mbona haya makampuni makubwa yanayojenga ambayo kuna mariba ndani yake, mbona hela zinaenda? Mbona madaraja ya Busisi yanaenda, sijui huko kwenye umeme mkubwa unaenda, kwa sababu kuna mariba makubwa ndani yake. Lakini hawa kwetu wadogo wadogo, hizo milioni 30, milioni 40 ndio mitaji yao, na sisi ndio maisha yetu kule kijijini yanaenda, kwa sababu uchumi unazunguka kwa hivyo vifedha. Kwa hiyo niombe sana serikali, hebu halmashauri ziangaliwe na haya mashirika mengine SUWASA, DUWASA, sijui nini ambayo wamehudumiwa, hebu walipe hizi fedha, serikali iangalie.
Fedha zilipo ili uchumi uendelee kuzunguka kule chini. Watu wetu wanateseka, wanalia sana, wanatuangalia kwa macho ya huruma. Mtu anakulilia mpaka unasema hivi, we nenda huko kamwambie waziri, naambia kuna taratibu. Ukimuuliza document anakuambia walishasema madeni yamehakikiwa, kila kitu imebaki kulipwa tu. Hebu tuombe ili swala liangaliwe kwa makini ili wananchi wetu wapate fedha ambazo zinazunguka huko chini, na ndio tunazozitegemea fedha hizi katika mzunguko wa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kugusa uendeshaji wa mwendokasi. Nchi yetu inatumia fedha nyingi sana kujenga mwendokasi, na mpaka sasa barabara zinajengwa kila kona pale Dar es Salaam, lakini uendeshaji wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu unaenda kwenye kituo unakaa muda mrefu, na hii ni kwa sababu labda ni kampuni moja. Hebu tuiombe serikali ziwekwe kampuni kadhaa pale ziwaze kushindana, yawepo mabasi ya blue pale, mabasi ya njano. Mtu unakuwa unaangalia, nikisimama hapa likija basi la njano haraka, unajua hili basi linafaa, ndakata tiketi kwa sababu hawachelewi kufika. Hii kuwa na mtu mmoja, tunatumia fedha nyingi kujenga miundombinu mizuri ya kisasa, lakini bado huduma zinakuwa mbovu. Niombe hili swala liangaliwe kwa makini ili haya mashirika yetu yaweze kutoa huduma ambayo wananchi, nchi yetu ni ya kisasa, ina SGR na kila kitu, na hii mwendokasi iende vizuri, tuendelee kutamba katika Afrika Mashariki na Kati. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante.